Karibu.
Ndio kinachokukalisha hapa. Umeacha mpaka mlango wazi kule kwa sababu ya simu zako za kinafiki na umalaya. Kila siku nikisema unaniona mimi mbaya.
Nilikuwa naongea na mama sio.
Kimya! Mama ndo nimekupenda, sijui nimekumisi ndani ya nyumba yangu. Wewe mwanamke. Na ndio maana kila siku kumbe wewe madrasa, sijui msikitini, kumbe unapanga bajeti zako za kwenda kukutana na wanaume zako. Nisikilize. Talaka inakuhusu.
Yaani mume wangu kila siku ukija hapa nyumbani, yani ni mambo yasiyoeleweka. Kwa hiyo yani kwani una shida gani eh?
Utakuja kujua shida yangu siku ikifika.
Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Salama.
Bwana mimi natoka masjidi hapo, nia na mazumuni kuja nyumbani kwa ajili ya kuzungumza, maana shemeji alikuja pale jana akazungumza baadhi ya changamoto ambazo ziko nyumbani. Kwa hiyo lengo tukae chini tuweze kuzitatua hizi changamoto, ndio lengo. Kwa hiyo kama mko na uwezekano tungerudi tukaenda kuzungumza mawili matatu inshallah, ili tuweze kuweka sawa sawa jambo letu la ndoa, kwa sababu hii ni ibada, nayo ndio majukumu yetu sisi maustazi kutengeneza ndoa za watu na mambo mbalimbali ambayo yanazunguka jamii. Kwa hiyo inshallah kama utojali twende kwa ajili ya kufanya mazungumzo inshallah.
Unajua ustazi, wakati unaanza kuongea nilifikiri mwisho utakuja kuongea kitu cha maana sana. Kumbe unaniambia habari ya mke wangu. Yaani kumbe mnakutana na mke wangu, alafu leo unakuja unajitapa mbele yangu, wewe si shemeji sijui nini.
Hapana, yule alikuja katika ofisi zetu kwa ajili ya jambo tu la usuluhishaji.
Nani alokuambia mimi nina matatizo? Nisikilize ustazi. Kama bila shaka wewe una watu ambao unaishi nao. Kama si wazazi una walezi. Kwa nini usianze kusuluhisha matatizo ya nyumbani kwako ndio unafuata matatizo ya nyumbani kwangu? Ila kimoja tu ambacho nimekielewa, mke wangu na wewe, na hii ulikuwa unakuja nyumbani kwangu. Sasa nisikilize. Kama shida kuja nyumbani kwangu, mimi tayari nimeshatoka. Na hii inaelekea kwenye mihangaiko yangu. Ila nenda nyumbani.
Lakini
Shida yako ni mke wangu, nenda nyumbani utamkuta.
hali ya muhimu.
Hebu achana na mimi bwana. Vipi wewe?
Alo, poa, vipi? Safi. Zawadi ya kwangu? We, acha utani basi. Eh? Nije sasa hivi? Sawa mpenzi wangu. Aya, sawa, nakuja sasa hivi, nakuja. Sawa. Huyu nani?
Na huyu ni nani?
Sasa wife.
Naongea na wewe, huyu nani?
Yaani ina maana kwa ukajua uweze kujua kama wewe ni nani yangu.
Kwa huyu ni mpenzi wako. Naongea na wewe, huyu nani?
Wewe dada.
Tuheshimiane.
Usinichezee na unijui mimi wewe.
Tuheshimiane.
Unanielewa? Usiniletee upuuzi.
Hii ndo zawadi.
Hebu sikia. Mimi nimekuita nina zawadi na wewe. Sawa?
Hii ndo zawadi yenyewe.
Zawadi ya kwangu mimi ndio hii kwa sababu sina uhitaji tena na wewe.
Wewe mbona sikuelewi huyu ni nani?
Mama, usi ndo mtu ambaye ametuma message muda ule. Wewe nenda. Mimi sina time na wewe.
Kwa hiyo vile viela nilivyokuwa nakupa unapeleka kwa huyu. Sasa kaa ukijua nikitoka hapa marufuku kunipigia simu, mpuuzi mmoja.
Wewe naye si uende. Wewe naye si uende.
Chana na hebu tutoke.
Mke wangu,
Ndio.
mimi nafikiri huu ndio muda sahihi kabisa wa kumjadili binti Rahma. Mawazo yangu niliona Sheikh Shafi Kalela anafaa kabisa kuwa mkwe wetu sahihi.
Kwa nini iwe Shehe Shafi Kalela? Hakuna mwingine?
Hapana, kwa mimi ananitosheleza kabisa, anafaa kabisa. Na kuna watu wengi na waona wanatumia sana Sheikh Shafi Kalela kuwapa dawa na wakafanikiwa, yani ya maneno, anajenga ndoa za watu, naona hivyo. Na wewe sijui mke wangu, Una lipi? Lakini mimi niliona anafaa kabisa kuwa mkwe wetu.
Sawa mume wangu, kwa hilo halina hata shida. Binafsi yangu kwa sababu namfahamu Shehe Kalela, hana matatizo. Kwa hiyo labda sijui ushawahi kuzungumza naye,
Hapana, sijazungumza naye.
basi nenda kamfuate.
Hilo halina shida mke wangu. Nitamfuata, nitazungumza naye. Sijui ana nini binti yako.
Sijui.
Jaribu kumfuata uzungumze naye.
Sawa mume wangu.
Mwenyezi Mungu, naomba uinusuru ndoa yangu na utuondoshee shari zote katika ndoa yangu na umfanye mume wangu mwenye kubadilika. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye nguvu, mwenye rehema, uwezo wako ni mkuu. Naomba utuepushe na balaa zote katika ndoa yetu na utubariki na utuepushe na kila shari za shetani, tuweze kukutumikia wewe. Wewe ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu iliyo kuu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Na ile siku ambayo umekuja pale
Naam.
na uliniambia maneno mazuri sana. Na sisi Waislamu kuna baadhi ya mambo ambayo yatatupelekea kuingia katika adhabu za Allah, kwa sababu tunaswali tunasengenya, tunaswali tuna husda, tunaswali yani tuna magonjwa mengi ambayo hayaepukiki. Kwa mfano hili jambo langu la mimi kutokuoa, watu wamekuwa wanazungumza kauli nyingi mbalimbali na zingine nishawahi kuzisikia.
Ndio.
Nyingi, kauli nyingi nishawahi kuzisikia kabisa kabisa. Kuna ambao wanasema kwamba mimi labda nazini, tena nazini wanafunzi. Yaani maneno mengi yanazungumzwa. Na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mlioamini Allah na mtume, jiepusheni, kaeni mbali sana na wingi wa kuzaniana zaniana. Tena mtume akasema inna ba'dha dhanna akdhabu alhadith, hakika dhana ni maneno ya uongo, yani unazania tu kitu ambacho huna uhakika. Kwa hiyo akasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Akauliza ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, yupo kati yenu ambaye anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumu, kama mnalichukia hilo basi fattaqullah, shie muogope Allah, na tuwaambie watu wamuogope Allah. Gonjwa la kusengenya ni jambo baya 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 mno. Mtume ameenda Miraji anasema marartu bi aqwami. Karibu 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 kabisa, karibu.
Karibu.
Mtume nielewa sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Karibu.
Naam, karibu sana.
Karibu kabisa.
Karibu kabisa. Naam.
Heri.
Alhamdulillah.
Karibu hapo, kaa hapo.
Karibu hapa, karibu hapa.
Karibu hapa.
Karibu hapa hapa, karibu hapa Fazl. Karibu sana. Naam. Naam baba, karibu sana.
Mimi nashukuru.
Naam.
Mimi niseme baba, hauji huu nimekuja kwa jambo la kheri kabisa.
Ndio.
Tena ilitakiwa unisikilize kwa makini.
Ndio.
Kutokana na ninavyokufahamu nyenendo zako, nimejaribu kukufuatilia hatua hadi hatua. Kwa kweli ilinipendeza pale nyumbani nina binti yangu Rahma, nilifikiri wewe huwe kama baba mkwe. Nilitaka umuoe, nikuozeshe binti yangu.
Naam.
Kutokana na maadili na imani ninavyokutambua na imani binti yangu hatapitia changamoto ngumu katika ndoa.
Ndio. Allahu Akbar. Naam.
Kutokana na imani ninavyokutambua, kwa hiyo niliona binti yangu kwa ndoa yangu hatajutia. Na ndio maana nikaona nije hapa Ili nikuelezee hilo kwanza, mimi kama mzazi.
Ndio. Inshallah mimi mzee nimekuelewa. Na kikubwa kwanza umetumia nguvu kubwa kutoka huko mpaka hapa ulipofikia na umenifikiria. Kwanza ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kila la kheri. Na sababu huo ni moyo.
Ndio.
Kuna wazazi wengi ambao wana mabinti zao lakini hawatamani kuolewa na mtu ambaye ameshika imani ya dini. Wanatamani pesa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Binti yangu nafikiri kwa mwanzo sikumjenga kimaadili, ila pamoja alikuwa hajatoka nje vile.
Ndio.
Pale nilipoona kama hao vijana wa sasa hivi watanikurupuka, basi nikampa mama yake ili aweze kumfundisha darasa, kwa kuwa mama yake nimemjaza katika imani na ameshiba kabisa.
Ndio, mashallah.
Tena hata wakati narudi msikitini, wakati nataka kugonga tu mlango ili nifungue niingie ndani, ndio namsikia binti yangu Rama anasema tu kama ya ayuha nabii, hakika ewe mtume, inna ansalnaka shahida, tumekupeleka ulimwenguni ili uwe shahidi, wabashirani wabashirie, wanadhira waonye, biidhini, kwa idhini ya Mola wako, au siraja, na utakuwa taa wewe.
Allah.
Nikasema do, alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah. Ni neema kubwa kabisa.
Nikaona binti yangu sasa anakoelekea palipobaki ni pakumshibisha tu mwenyewe ukiwa
Mashallah. Basi bana, mimi nashukuru sana, naamini huwezi kunipoteza.
ndio baba. Amin.
Naamini mpaka umekuja hapa jambo limekaa vizuri.
Ndio.
Labda binti mwenyewe umemwambia hili ananifahamu?
Hapana, na niliona vyema nije nianze na wewe huku kwa kuwa ni mbali zaidi. Yule ni binti yangu nimemzaa mwenyewe, kwa hiyo na imani ana hewa ile anayejaza naye sasa ya Qur'ani anashiba, na imani katika stara atalipokea vizuri.
Inshallah.
Hawezi kuniangusha mzazi wake.
Nashukuru sana.
Amin.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Inshallah.
Basi haya, acha niwaacheni muendelee na mazungumzo.
Safari njema bwana.
Haya.
Kila la heri.
Asante asante.
Inshallah.
Karibu tena.
Haya, wala usijali.
Majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Niko mbali jamani. Kwanza tena kutafuta tafuta. Ehe, hapa hapa nilipoachia. Ehe, alhamdulillah. Yeye. Yaani nasahau sahau siku hizi. Ah, nachukia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam mama.
Vipi, mbona unamkatia?
Amna mama.
Sasa hamna kufanyaje? Pokea. Mwanangu Rahma,
Abe mama.
nafikiri tulishazungumza. Tulizungumza mengi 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 mengi. Sijui ulinielewa ile siku.
Ndio mama angu, nilikuelewa.
Sasa ndo nini? Maana hiki ndio chanzo. Na nishakwambia.
Amna mama, sifanyi kitu chochote kile mama angu.
Rahma, jua mimi ni mtu mzima. Ninafahamu. Ninoyakataa mimi ndio hayo. Jitahidi mwanangu. Mtafute mwanaume mwenye stara zake. Sawa? Eh? Umenielewa Rahma?
Sawa mama angu, nimekuelewa.
Haya.
Sijui wala sifahamu, haya linatakwisha, limepotea tabasamu, moyo umekunja ndita, wino umemsaliti kalamu, na mate yamekauka, pepa niloitunza kwa hamu imeshapeperuka.
Kukupenda kote na kukujali samini kabisa, ukashika nyundo na msumari, moyo wangu kaupiga. Maumivu yangu yalo makali yote ukapuuza. Lau ningejua tangu awali, mia singenikuta. Mi mwenzenu umri wangu umenikimbia sana kwa sasa rijali. Ndani ya kichwa changu kuna vitu vitu nahisi mambo tayari. Sasa muda wangu nizichange change pesa nipate mahari, nibebe jiko langu maana nishaona kwangu hali si hali. Ninamuomba Karima anipe mke wa kheri, alojawa na huruma, mwenye huba la kweli, mcha Mungu wa heshima, kupika pika sifeli. Misipendi kujinyima, aninogeshe kwa kweli, tabia ya kuvutia, maneno yenye busara, napende kunambia hubi mbona hujala, chumba kiwe chanukia, uturi kila masaa, pindi napojilalia mwenzenu ni hisia, ndani kwake ajipambe ajipure vizuri, akitoka ajitande na juba tawili, hadhi yake ailinde kwa kujisitiri. Ya Rabbi, oh ya Rabbi, nipe wa kheri, awe wa kheri, awe wa kheri, awe wa kheri, anipende kweli kweli, awe wa kheri, awe wa kheri, oh wa kheri, awe wa kheri, awe wa kheri, awe wa.
Makubwa.
Aha.
Jana mimi nimekupigia simu na ukasema unakuja na hujaja, shida nini?
Wewe unataka kila siku tuonane na unajua kabisa naishi kwa wazazi.
Sasa sikia, yani siku zote ukiona mtu anataka aonane nawe kila siku, huyo mtu anakupenda. Hivi mimi upendo huu.
Na ndio utoe posa. Sio unapenda vitonga tu.
Ah, oe.
Niambie.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawaida mambo
Unyama sio?
Poa.
nyama mwingi.
Karibu sana.
Ah, sawa.
Niambie.
Ah, safi na mambo vipi?
Baridi, mbona kama umezofika sana?
Da, sijisikii vizuri na kichwa kinanigonga.
Do, pole sana. Shida nini?
Shemeji yako bwana nyumbani. Kama unavyojua shemeji yako amekuwa kikwazo sana katika maisha yangu kwa sasa.
Ndio.
Yaani sasa hivi nyumbani hapapikiki, nyumbani hapaliki, kila wakati yeye Mungu, sijui madrasa, sijui Kalela, sijui unajua huyu Kalela huyu. Wewe acha. Sijui hata siku nikija kukutana naye nitamfanya kitu gani. Na yeye ndo ananiharibia mke wangu.
Unajua nini? Hiyo ndio siku zote mimi ninavyokuambia wewe, shida ni kwamba uzingatie respect. Sawa? Wewe si nilikupanga lakini.
Naelewa kaka, nitafanyaje lakini na mimi niko kwenye ndoa.
Oa, sikia, ndoa kitu gani ndugu yangu, angapi wanaoa afu wanaacha? Umeelewa? Mimi nilikuwa na yule manzi pale, si unaelewa? Manzi na mazingira ndo kama mke wako, kama alivyokuwa mke wako na yeye alikuwa mazingira hayo hayo. Mimi nimeamua kupiga chini. Sasa una kisu hiki niko nayo.
Naona chuma.
Acha kufa kufa ndugu yangu. Mimi nakushauri, yani kwa ushauri kwangu mimi, hiyo hali kama itakupeleka hivyo, ah, unafeli.
Ah.
Unafeli. Huu wakati sasa hivi wakati wa kulabata, mambo ya Mungu baadaye ndugu yangu.
Oh.
Mimi nakwambia.
Mimi mwenyewe simuelewi mke wangu, yani kila wakati Mungu, yani nikitoka nje Mungu, nikiingia ndani madrasa, nikifanya, lakini yote kwa yote Kalela, Sheikh Kalela bwana, anaumiza sana kichwa changu ndugu yangu.
Kwa hiyo Shekalele ndo mshikaji gani?
Si ndio huyo shehe wao hapa kwenye ule msikiti mkubwa pale? Si ndio yule shehe?
Sasa mambo ya shia msikitini na mambo ya nyumbani kwako mbona ni vitu viwili tofauti?
Acha ndugu yangu, ila unasikia? Mimi sizidi kuwapotezea muda. Wewe ngoja nikuache na shemeji muendelee kupiga story. Lakini zingatia, nakuhitaji ndugu yangu katika hili.
Oh, sikia. Point yangu mimi ni hii moja, sawa? Jitahidi. Yaani mwenyewe uwe na akili kichwani, sawa?
Wewe usijali, mimi ngoja nipitie pharmacy kidogo nikaangalie manake naona kama siko sawa. Oya mara mama, haina noma.
Baridi ndugu yangu.
Poa shemu.
Sasa mwanangu Rahma, Kila nishawahi kukuambia kwamba inabidi umtafute mume sahihi ambaye atakuoa wewe.
Ndio. Ndio ma.
Sasa mimi mama yako nimeona akuoe Shafii Kalela.